Sasa ukitaka kuwa na msingi solid wa kiroho, mjue, mpende, jiunganishe na Kristo kuliko ulivyojiunganisha na makanisa yetu hayo unayoyaona. Vyote vitapita, Kristo hatapita.
Amen.
So you want spiritual revival? Kagua, je, nampenda Yesu kuliko ninavyopenda hili kanisa? Je, nampenda Kristo kuliko ninavyopenda huyo mchungaji? Je, namjua Kristo kuliko ninavyojua kanuni, ninavyojua taratibu za dini yangu? Ndio msingi strong. Na kama wewe ni mzazi, hii ndio injili unayopaswa kuwa unawafundisha watoto wako. Sio twende kwa nabii yule, twende kwa yule wa maombezi, twende kwa yule anayetabiri. Wanatabiri lakini wanawapa watoto wako Kristo. Huna urithi utakaowapa watoto wako wa kuwasaidia miaka 20, miaka 30 ijayo usipowapa Kristo.
Oh yes.
Mimi hapa nilipo siko na baba yangu wala mama yangu. Niko katika mji ambao wao hawajawahi kuishi. Kinachonifanya nisonge mbele, wakae waliko wakisema mtoto wetu anaendelea vyema, ni Kristo.
Oh yes.
So wewe watoto wako ukitaka waishi maisha mema, hakikisha unawafanya wamjue Kristo kuliko wanavyojua watumishi wa Mungu.
Amen.
Wampende Yesu kuliko wanavyopenda hilo kanisa na hiyo dini.
Oh yes.
Kuliko kuhangaika na kutangatanga, wanyweshe Kristo. Lakini ukiona unayumba kama mlevi mnywa mbege kutoka Marangu, msingi wako mbovu. Watumishi walikupa mbinu zao, walikufanya ukawatamani ukawapenda wao, hawakukupa Kristo. Ndio maana mtumishi akianguka wote mnayumba. Why? Hawakukupa Kristo. Huo msingi ni mbovu na utakusaidia katika maisha. Watumishi ni wanadamu kama nyie. Kesho atasikia kashfa mbaya juu yake. Kesho atampiga mke wake makofi. Utaze naendaje kwa mchungaji anayempiga mke wake? Ni mwanadamu kama wewe unavyomtwanga wa kwako, naye anaweza akampa wa kwake kofi. Anaweza akaishiwa akaja akakukopa asikulipe. Sasa kama wewe ulifanya mahusiano binafsi na mchungaji, utazunguka mji wote, yule mchungaji akanidhulumu na acha kanisa. Hakikisha kinachokupeleka ni Kristo, sio yule mchungaji.